Sokoni.
Sokoni, yeah.
Ndo kitu hasa ambacho tunatamani tukizungumze na wewe.
Mm.
Wewe ni mtu ambaye umekaa, umekuwa ukakaa na umefanikiwa sokoni, na hapa umetueleza wakati unamalizia kuna wateja ambao una deal nao very professional.
Yes.
Okay.
Umewezaje kukaa na kufanikiwa kwenye hicho unachokifanya?
Kwanza kabisa inabidi ujue kama mi nilivyotambua kwanza ni biashara gani ambayo nagundua ninafanikiwa kwa urahisi.
Mm,
Mm.
Lakini pia ukishaingia sasa kwenye biashara, ile product yako unatakiwa uhakikishe kwanza ina quality, maana quality ndio itaendelea kukuweka miaka na miaka.
mm, mm. Okay, okay.
Na pia inabidi ujue wateja wako ni kina nani,
Yes.
Mm,
maana wateja wako ngazi tofauti tofauti. Kwa mfano mi nafanya chakula,
Mm.
mhm,
Yeah.
mtu anaweza akanunua ni chakula maandazi ya shilingi 200, au ukafanya packaging yako ya shilingi 2,000,
Mm. Mm.
mm,
au ukastandardize tena ukauza chakula cha 7,000. Kwa hiyo
mm.
Mm.
you need to know wateja wako ni kina nani.
Okay.
Lakini pia unazungumza vipi na wateja wako, communication yako, bond yako na wateja iko vipi?
Mm,
Kwa sababu sometimes mteja hanunui ile bidhaa yako, lakini mteja ananunua ile environment unayomwekea.
mm, mm. Okay.
Hapo sasa tunakuja kwenye unajitofautishaje na watu wengine.
Mm.
Mm,
Wafanyabiashara wa chakula wako wengi, wa catering wako wengi, wa keki wako wengi, wewe unajitofautisha vipi?
mm, mhm. Okay.
Lakini pia nidhamu ya fedha, unarekodi matumizi yako na mapato yako, kwa sababu mwisho wa siku huwezi kujua kama unasogea popote, kama pesa yenyewe wanasema mali bila nini ile
Mhm, mhm. Daftari huisha bila habari.
Ah.
Kiswahili wahenga
Wahenga hao wakasema mali bila daftari huisha bila habari.
hivyo. Kwa hiyo it is very true na ni very practical. Kama haufanyi records, hauwezi jua unasogea vipi kila mwezi.
Mm,
Mm.
okay.
Lakini pia unatakiwa uwe mtu wa kujifunza kila siku. Sasa hivi mambo mengi yanabadilika, teknolojia zinakuja, lakini yes, ni vizuri kujifunza kwa watu.
Mm, okay.
Umeenda kwenye mashughuli, unaangalia wenzako wamefanya table setup kinamna gani, test yao ya chakula iko vipi, test yao ya keki iko vipi,
Mm, mhm.
Yeah.
wamejipanga vipi.
Mm.
Hivyo vitu vyote ni vya kuzingatia.
Kuzingatia.